Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale mkoani Mbeya ambapo jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Musa Basuka mwenye umri wa miaka 30, mchimbaji mdogo mkazi wa Manyanya wilayani Chunya mkoani Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rafiki yake aitwaye Mohamed mwenye umri wa miaka 30 aliyekuwa mchimbaji mdogo mkazi wa kitongoji cha Manyanya wilayani Chunya mkoani Mbeya. Tukio hilo limetokea Februari 18, 2025 katika kitongoji cha Manyanya wilaya ya Chunya baada ya mtuhumiwa huyo Basuka kumpiga ngumi kichwani kwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja, ambapo chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokea baina yao wakiwa kwenye chumba walichokuwa wamepanga, kwa maana alikuwa anakaa chumba kimoja na walikuwa wamepanga pamoja. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ugomvi ulitokana na ulevi, wakaanza kubishana zamu ya kupika chakula cha jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo kwamba pika wewe, pika wewe, pika wewe, pika wewe. Basi ule ugomvi ukapelekea mpaka Musa Basuka kuweza kumjeruhi Muhammad, na wote wakiwa na umri wa miaka 30, kwa maana kwamba bado ni watu wazima wote hawa, na walikuwa nakaa geto moja ama walikuwa nakaa pamoja, na ikapelekea mpaka madhara kiasi hiki. Sasa hiki ndilo tukio ambalo limeweza kutokea pale mkoani Mbeya, kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mtu ameweza kukatisha uhai kutokana tu na kubishana kwamba pika wewe, pika wewe, pika wewe, zamu yako kupika, zamu yako kupika. Ndio masuala ambayo yanatokea magetoni kwa wanaume. Sasa hapo changamoto kweli kweli, namna gani ambapo mnashindwa kusimamia kwamba nani apike nani apike, ratiba ya huyu, ratiba ya huyu, ratiba ya huyu, mkabishana, alafu mwisho siku wakashindwa kufikia mwafaka uliokuwa mzuri kutokana na kwamba kila mtu yuko mitungi, yani kila mtu ashalewa hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupatana, lakini pia kuweza kukubaliana, na mwisho siku ikatokea kilichoweza kutokea, kwa maana majeraha ambayo yaliweza kutokea, kwa maana mtu akamjeruhi mwenzake, na ndicho ambacho kiliweza kutokea. Musa Basuka akamjeruhi Muhammad, na hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo Musa Basuka yuko anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa ajili ya maelezo zaidi, lakini pia kwa ajili ya tuhuma hizi ambazo zinamkabili. Kwa hiyo tusubirie upelelezi ukikamilika, kipi kinakuja kutokea, lakini pia jambo gani ambalo jeshi la polisi linakuja nalo, ni muda gani ambao atafungwa jela, lakini pia kwenye jambo kama hili ambalo limeweza kutokea kwenye mageto huko kwamba changamoto ni nini mpaka tunashindwa kuelewana kiasi hiki kwamba pika wewe, pika wewe, ama wanaume ni kwamba uvivu wa kupika ama nini ambacho kinapelekea mpaka masuala kama haya kubishana kisa tu kupika, ambayo inapelekea mpaka umauti wa baadhi ya watu, lakini pia baadhi ya ndugu zetu ama baadhi ya watu wetu wa karibu. Drop ya comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.